Klabu ya Simba.
Sio kama, yani matumaini yamesharejea. Shida nini mzee? Pira linaenda, nimehesabu pale pasi kama 700 hivi. Shida iko wapi? Boli inatembea, unyama unakuwa mwingi. Fred huyu ndio ulomzoea huyu. Unaona alivyotoka kabisa, watu wakaanza kubadilisha mfumo sasa, wakaanza kwenda mbele kwa sababu ule ambao ulikuwa unamuogopa washaona mambo yamekuwa mengi. Twende.
Tetesi au sijui niseme ni nini, Chama ni kama tayari hivi Msimbazi ameshawaga.
Hayo ni maneno ya kwenye mitandao. Hayo ni maneno ya kwenye mitandao. Chama ni bado mchezaji wetu, ni mchezaji wa Simba. Kibu bado mchezaji wa Simba. Yaani mashabiki wa Simba wanajua, ila kuna wale wa upande mwingine kule wanalazimisha yani kwamba kututengezeza, lakini sisi tumeshakuwa katika mifumo yetu kwamba Chama ni mchezaji wetu na ameondoka na atarudi. Na hata ukiangalia kwenye comment zake mwenyewe anakuwa anasema kwamba jamani, msifuatishe maneno kwa mitandao, sio unanielewa? Chama hawezi kuondoka. Yanga hawana hela kumchukua Chama.
Mimi najua unapata za ndani. Shida ni nini?
Ngoja kwanza, sina napata za ndani. Hii ni mara ngapi wanamzungumzia Chama? Almost ni mara zaidi ya 8. Kila msimu lazima amtaje. Hakuna mchezaji mwingine kumtaja. Simba ushawahi kusikia tunamtaka mtu kule? Sisi tunazungumzia na matimu makubwa kwa Raja Casablanca, Mamelodi na timu nyingine.
Okay.
Sio tukae tuseme tumtaje mtu wa Yanga. Hana performance ya kuja kucheza kwenye chama kubwa kama Simba. Kwa hiyo wao ambao wanaona kwamba kuna mchezaji ambao anaweza akacheza kwao, wazungumzie, tunaruhusu. Ni wakati wao waseme tu. Yaani kama vipi hata kama mimi wananiona nafaa wanizungumzie tu, sio shida, nisema tatizo.
LAXY wanasema mnashinda lakini hamsogei bana. Yaani wanasema mkishinda na posti msimamo kwamba mko pale pale.
Yaani kunenepa ni matatizo tu. Yaani afya ya mwili sio kukonda. Kwa hiyo yani afya tu inayotakiwa kwamba sio mkiona jitu libonge ndo lina afya. Kwa hiyo sasa sisi kwamba swala hatusogei, cha msingi sasa hivi tunachakata sana performance yetu. Namna gani tunacheza na tunalizika. Uwezo wachezaji namna wanavyojituma tofauti na kipindi kile ambavyo tulikuwa tunacheza. This time tunaona kabisa kweli timu yetu inaenda, ina struggle, inatafuta matokeo na sisi tunapata. Tangu amekuja Mgunda unaona boli inatembea, watu tunaua mbili mbili sasa hivi.
Kwa hiyo Mgunda apewe timu.
Sasa unataka apewe mara ngapi? Unataka apewe mara ngapi? Alafu hao ndo wanumanuma. Wewe umetumwa.
Si walisema anapewa kwa muda afu mchakato unafanyaje?
Walisema kina nani?
Kwenye barua iliyotoka.
Wapi Mimi nimekaa na tajiri tumezungumza.
Taarifa ilitoka hiyo.
Tajiri anasemaje?
Pofaulo limenitoka. Pofaulo limenitoka. Niulizeni swali lingine.
Tajiri anasemaje?
Achana nayo mama. Nyinyi mmetumwa, niulizeni swali lingine.
Katupe hizo za tajiri bwana.
Nimesikia kuna watu wanasema goli.
Goli lile ndio wanasema.
Umeona? Wewe na mimi tulikuwa uwanjani. Huyu Yanga huyu.
Tumeona kwenye VAR.
Wanasema watu wanasema goli.
Wewe Yanga.
Tumeona kwenye VAR ya Instagram.
VAR wapi bwana? Limeishia mapajani. Pofaulo limeishia kwenye mstari, alijaingia bana. Goli lazima nyavu itikisike.
Imeishia
Limeishia wapi? Hujasikia, sijui tufahamu.
Bwana, lile goli limenikumbusha kama lile walilokataliwa Yanga lile na Mamelodi.
Sasa Yanga bwana, tunazungumzia Simba timu kubwa bwana, ustadie au vibwambwala. Simba timu kubwa. Goli sheria lazima liingie. Wewe ni mtu mzima, una watoto wangapi? Lingeishia nje. Kwa hiyo goli lazima livuke mstari. Si umenielewa? Umeona magoli tunafunga sisi yote nyavu zimetikisika. Yale ndo magoli.
hajatikisa nyavu.
Eh?
Hajatikisa nyavu.
Hajatikisa nyavu. Nyavu sheria lazima goli litikisike. Hiyo ni sheria namba 21 kifungu cha pili A na B.
Maana LAXY, wenzenu sasa hivi wanahesabu mechi kadhaa watangaze ubingwa. Hii haiwatii pressure.
Marimbukeni, marimbukeni. Sisi tushazoea masuala ya ubingwa ubingwa.
Mara tatu, mara tatu malimbukeni.
Alafu msimu hatujataka tu.
Alafu wanasema mara ya 30 kwenye ligi kuu, yani wana
Hatujataka tu sisi. Bwana wewe anaelia mwishoni ndo anaelia sana, lakini kiufupi ni kwamba sisi hatujalitaka ili kombe. Sio, umenielewa? Sasa hivi tunapiga mark time.
Ni hela za makubwa kama muungano hivi.
Muungano kombe lile tumeenda kushiriki kwa sababu ni utaratibu. Sisi tuna focus vitu vingine sasa hivi. Yaani mimi shabiki wa Simba nimevaa jezi ya 50,000 afu nije kusifia muungano sio nini. Sisi subiri msimu ujao. Tajiri kanihakikishia.
kwamba
Na kesho kesho kutwa tunakuwa na limentoka. Kwa hiyo tajiri kanihakikishia msimu ujao tunachukua tena sisi zaidi ya mara 5.
nakuwa na nini
Yaani nakuhakikishia na kupromise.
kuanzia msimu ujao.
Kuanzia msimu ujao tunachukua sisi zaidi ya mara 5. Kwa sababu wao sasa hivi wamefanya figisu figisu nyingi, alafu ukiangalia na majeruhi yametukosti, panga pangua za makocha na vitu kama hivyo ndio vimetupelekea.